Na uchaguzi wa viongozi wapya wa chama cha wahandisi humu nchini unaendelea huku wanachama wanaoshiriki kutoka kote nchini wakipiga kura kielektroniki. Mwenyekiti wa wasimamizi wa uchaguzi huo, Mhandisi Stephen Auma, amesema shughuli ya kupiga kura ilianza saa 12 alfajiri na itaendelea hadi saa 12 jioni, huku matokeo yakitarajiwa kutangazwa pindi tu baada ya kura kuhesabiwa. Awali, uchaguzi huo ulipangiwa kufanywa tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu, lakini ukaahirishwa mara mbili baada ya baadhi ya wanachama kuwasilisha kesi mahakamani kupinga utaratibu uliotumiwa.
The process is 100% electronic. Members of IEK who are eligible to vote are voting online from wherever they are all over the world, and it will close at 6 p.m. After close of elections, the results will be generated automatically, and all voters will be able to view the results from wherever they are. Those are regarded as provisional results. The results be announced at an annual general meeting, which will be held in due course. We have 2,800 members who are eligible to vote, and so far over 1,000 have already voted. So we hope the process will run smoothly until 6 p.m., when the voting will close.